Leo tunawaangalia warembo ambao wamependeza sana kwenye huu mwezi wa sita, of course, mwezi ambao tunaenda kukata kesho tu hapo tunaingia mwezi wa saba. So kwa upande wa warembo ambao wamependeza sana hapa Bongo, tutaenda kuangalia leo, list ni ndefu sana. Huu mwezi wameutendea haki kinoma noma, yani kwenye picha ambazo wameposti na clip ambazo wameposti kwenye mitandao ya kijamii wameonekana kupendeza sana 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 kwenye huu mwezi. Wema Sepetu ni mdada ambaye tunaanza nayo siku ya leo. Of course ukiscroll kwenye peji yake ya Instagram utakutana na namna ambavyo ametendea haki sana muonekano wake kwenye huu mwezi wa sita. Kama unavyoona hapo, kuna posti ambayo aliposti akiwa amevalia track fulani hivi ambayo ina version ya kijeshi, and of course huko chini alikuwa amevalia Air Force na crop top pamoja na bandana juu. Ni mtoko fulani hivi ambao wa kinyamwezi sana, yani mtoko fulani hivi wa vijana sana, tofauti na umri ambao yupo nao Wema Sepetu, lakini alipendeza sana sana. Lakini kuna hii posti ambayo aliposti akiwa amevalia hili shati ambalo lina muonekano mzuri sana na wigi, alikuwa amependeza pia kwenye swala zima la fashion. Na kuna hii posti pia ambayo aliposti alikuwa amevalia gauni zuri kabisa ambalo ni kama jumpsuit fulani hivi ambayo alivaa hapa. Lakini kwa upande wa juu kabisa kwenye posti ambazo ameziposti siku ya jana ni muonekano ambao watu wengi sana walienjoy kwa Wema Sepetu kwenye birthday party ya mtoto wa Whozu na Tunda. Ilikuwa ni pink day, yani alivalia mavazi ya pink. Of course gauni lilikuwa la pink na kofia ambayo alivaa ilikuwa ya pink. Muonekano wake kwa asilimia kubwa sana ulikuwa wa pink na alivalia na crop top fulani hivi nyeupe kwa ndani. Ni kitu ambacho kilikuja kuwafurahisha watu wengi sana na aliwavesha hao watu wengine, Whozu pamoja na mtoto Lola, aliwavesha mavazi ya pink. So Wema kautendea haki sana huu mwezi kwenye swala zima la mavazi, yani alivaa, alipendeza sana, na tunategemea kuona swala la fashion linaendelea kuwepo tu kwa Wema mpaka kwenye mwezi ambao unafuata. Lakini kwa mwezi huu Wema kaua sana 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 na anastahili kushika nafasi ya kwanza siku ya leo. Tuangalie mpaka mrembo ambaye anafuata hapa na yeye ambaye ameua sana kwenye huu mwezi wa sita. Kwa upande wa Hamisa Mobetto naye kaua sana kwenye huu mwezi wa sita, of course ambao tunaenda kukata. Yeye aliposti vazi ambalo limempa credit kubwa sana na kuingia kwenye hii list siku leo, vazi fulani hivi la Kiislamu huko Dubai. Alivaa hili vazi, na hili vazi kwa kawaida watu wengi sana ambao waga wanapenda kuvaa waga linawakaa vibaya, ni vazi waga linawavaa wao, so wao wanalivaa vazi. Sasa kwa upande wa Hamisa Mobetto, yeye vazi alilivaa na lilimkaa kinoma noma, ni kutokana na shape yake ambavyo ipo. So mavazi kama haya ya Kiislamu yanamtoa kinoma noma. So hii ni fashion ambayo yeye pia ilimkaa. Naomba kwamba Hamisa Mobetto ni mrembo ambaye anapenda sana kuvaa visketi vifupi na magauni pia ambayo huaga anavaa yanakuwa mafupi. So alitoka mtoko fulani hivi wa kujistiri na alionekana vizuri kabisa. So yeye pia ametendea haki sana kwenye huu mwezi na amekuja kitofauti kidogo, tofauti na watu wengine. Lakini ukienda kwenye peji yake Instagram pia ukiscroll huko chini utakutana na style mbalimbali ambazo amezivaa. Kuna hii style ambayo alivalia gauni jeusi na hiki kiatu kama Bottega Veneta fulani hivi kinafanana, of course ni Bottega aina ya kiatu kama kina mfanano fulani hivi na pochi fulani hivi kali sana ambalo alilivaa. So kwa upande mwingine pia Hamisa alikili sana kwenye huu mwezi wa sita kwenye swala zima la mavazi, yani alipendeza kinoma noma. Hopefully swala la fashion lipo tu kwa Hamisa Mobetto, nategemee makubwa zaidi kwake cause bado yupo Dubai. So kwenye mwezi wa saba pia tutakuja na hii listi, I think Hamisa pia atakuwepo. Kwa upande wa Official Nai, mimi amekuja kunishangaza sana kwenye huu mwezi. Jana tu amekuja kuposti picha ambayo watu wengi sana wameizungumzia na imekuwa gumzo kubwa sana. Kwa mara ya kwanza Official Nai anaonekana kuvaa suti na ilimkaa kinoma noma. Ni huu mtoko ambao alitoka nao alivyoenda huko bungeni, alivaa suti fulani hivi kali kabisa. Rangi ndio ilikuwa tatizo kuitambua. Watu wengi walikuwa wameuliza kwenye sehemu ya comment baada ya kuiposti hii picha, hii suti ikiwa na muonekano tofauti tofauti, yani rangi kama inabadilika badilika. I don't know, filters zilikuwa nyingi sana au kutokana na hali ya mazingira ndio maana hii suti ilikuwa inabadilika rangi, lakini kwenye swala zima la mavazi alipendeza sana, na hii fashion ya suti design fulani hivi kama imemkaa sana. Ukimwangalia Official Nai ni kama secretary fulani hivi yupo kwenye ofisi kubwa, so tumezoea kumuona Official Nai kwenye mavazi.
Tofauti, lakini this time around aliamua kuibadilisha kidogo kidogo muonekano wake na alipendeza kinoma noma. Ni Official Nai pia ambaye ameingia kwenye hii listi siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtizama Official Zuchu, naye aliamua kuja na muonekano tofauti kabisa. Alitoka kule kwenye ugangster kuvaa ma boyfriend jeans, na yeye aliamua kuvaa gauni ambalo lilikuja kumtoa kinoma noma, ni kwenye sherehe ya harusi ya Don Fumbwe ambako alivaa mfanano fulani hivi ambao alionekana kufanana sana na Diamond Platnumz, aina ya mavazi ambayo aliyavaa kwenye swala zima la rangi. So alipendeza sana na gauni lake ambalo alilivaa, gauni fulani hivi kali kabisa na expensive, na muonekano wa wigi lake ulikuwa unafanana sana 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 na gauni ambalo alilivaa. Lakini pia hereni ambazo alichagua kuzivaa zilikuwa zinaendana pia na rangi ya gauni ambalo alilivaa. So tunaona kwamba kwenye swala zima la fashion Zuchu waga anazingatia sana, cause ni msanii, vitu kama hivi ni vya kawaida kwake. So Zuchu pia alipendeza sana kwenye huu mwezi. Hopefully kuna vitu vingi sana kwa Zuchu kwenye swala zima la mavazi, tegemee kuona vitu vingi sana. Yeye mwenyewe waga anajisifia kuanzisha style tofauti tofauti na warembo wengine waga wanaiga kutoka kwake. Kuna fashion ya viatu ambayo alianzisha na warembo wengi sana walipita nayo. So huyo ni Zuchu ambaye ameingia pia kwenye hii list siku ya leo, of course kautendea haki mwezi huu wa sita. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Cappuccino Tunda pia alipendeza kwenye huu mwezi wa sita. Yeye mtoko wake ulikuwa tofauti na namna ambavyo tumezoea kumuona Cappuccino Tunda. Hapa alitoka kiofficial sana, and of course kumwangalia vizuri ni namna fulani hivi alijipata, ni kama anaenda ofisini, tofauti na ambavyo tunamuona kwenye picha zingine ambazo waga anaposti. Watu wengi wanazungumza alivaa hivi kwa ajili alienda kwenye msiba, of course, ndio maana akavaa hivyo na alipendeza sana. Yani tuache tu maneno mengine ambayo watu waga wanazungumza kwa upande wa Cappuccino, akivaa haya mavazi pia waga anampendeza, koti fulani hivi na jeans na shati jeusi. Alitoka, ilikuwa ni black day kwake, ilikuwa ni nyeusi na nyeusi ilikuwa vizuri kabisa kwake, na miwani nyeusi, alipendeza sana. Na fashion fulani hivi ambayo iko tofauti na watu wengine, na hii fashion ambayo amevaa hapa, kuona mastaa wengi wanaivaa kwa upande wa watoto wa kike sio rahisi. So Cappuccino alijipata na rangi yake ilimbeba sana, na hizo rangi nyeusi ambazo alizivaa hapo kwenye siku ambayo aliamua kutoka huo mtoko. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunamtazama Official Nandy, yeye pia aliamua kutoka tofauti sana, alitoka mtoko wa Camila Cabello. Watu walikuja kuzungumza hivyo, hii alivyoenda Rwanda of course ndo alitoka na huo mtoko, wigi ambalo lilivaa na visoksi ambavyo alivivaa na gauni, watu walisema kwamba ametoka muonekano fulani hivi kama wa Camila Cabello. Hopefully watu wengi walipendeza huu muonekano wa Nandy of course, na amekuwa akipenda sana hii fashion ya kuvaa kigauni kifupi na hizi socks na wigi ambalo linakuwa linafunika paji lake la uso. So Nandy pia amependeza sana kwenye huu mwezi. Ukiscroll kwenye peji yake pia alivyoenda kwa Billnass alionekana kupendeza sana, African Princess kwenye swala la muonekano na kuzingatia magauni expensive ni kitu ambacho anakizingatia pia Nandy African Princess, ambaye yeye pia ameingia kwenye hii listi siku ya leo kwenye huu mwezi wa sita, amependeza kinoma noma. Ni tuangalie mpaka nafasi inayofuata, tunamtazama kwa upande wa Tess Chocolate, yeye pia amependeza sana kwa huu mwezi wa sita. Of course yeye muonekano wake ulikuwa ni nyekundu, alichagua nyekundu day kwake na alipendeza sana kwenye hili gauni ambalo alilivaa na viatu fulani hivi vikali kabisa LV of course nyekundu. Na watu wengi wanazungumza pia kwamba sasa hivi baada ya kupungua mwili wake amepunguza mavazi akiyavaa waga yanamkaa vizuri kabisa, yani akivaa style yoyote inamkaa vyema kabisa huyu Tess Chocolate, akivaa gauni, akivaa kitu chochote ambacho kina muonekano mzuri basi waga kinamkaa sana Tess Chocolate baada ya ku change mwili wake na kuwa vizuri sana. And of course kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye anafanya hizi biashara pia za masuala ya vipodozi, ngozi yake pia inakuwa nyororo sana, so anaendelea kuonekana mrembo huyu Tess Chocolate pia ambaye ameingia kwenye hii list siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Kwa upande wa Kajala, yeye aliamua kuja kitofauti pia. Of course mtoko ambao aliovaa ulikuwa gumzo sana kwa watu wengi wakizungumza kwamba umri wake umeenda, na hii picha ambayo aliposti ilikuwa ni noma kabisa, ni noma na nusu. Of course maungo yake kwa asilimia kubwa sana alikuwa anaonekana yameachwa wazi, yani picha fulani hivi ambayo alivalia mavazi ya kijeshi na tumbo lake lilikuwa wazi na sehemu kubwa sana ya huku chini Ilikuwa inaonekana. So pia ni kitu ambacho kilikuja kumfanya Kajala aonekane ameitendea haki kabisa fashion yake ambayo ameivaa. Of course alipendeza sana na alipendeza kinoma noma. Ni comments zilikuwa nyingi sana kwake. Of course Kajala Frida na yeye pia waga anazingatia sana muonekano na muonekano wake ni mzuri, haki ni mzuri sana sana sana, namna ambavyo ni mrefu na viatu ambavyo alivaa alitoka shkopa kabisa. Of course tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama pia kwa upande wa Aunty Ezekiel, yeye ameamua kutoka na fashion ya Madera. Of course I don't know kama ni kwa sababu ana deal na hizo mambo, lakini pia ana deal na masuala ya perfume na vipodozi na vitu kama hivyo. So muonekano wake asilimia kubwa sana umekuwa ni muonekano fulani hivi wa kujistyle kwa wakati huu hapa. Amekuwa anaonekana amevaa hayo mavazi na umri pia unachangia muonekano ambao unaonekana kumtoa na kumpendeza sana sasa hivi. Aunty Ezekiel ni muonekano huo hapo wa kiheshima sana, yani anajistyle sana sasa hivi Aunty Ezekiel, na fashion yake ameamua kuipeleka kwenye muundo huo sasa hivi, yani anapendeza kinoma noma. Muundo huo ndo ambao amepeleka hiyo fashion, and of course anaendelea kuenjoy sana mahusiano yake na Kusah. Kama ukiscroll hapo kwenye page yake walivaa mavazi ambayo yanafanana na walienjoy na walipendeza sana sana sana. Yeye pia ameingia kwenye hii list siku ya leo. Ambaye anatumalizia hii listi ni Irene Uwoya. Kwa upande wake muonekano wake umekuwa tofauti sana, and of course amekuwa akizungumza kwamba yeye anaogea maziwa pamoja na asali, so ngozi yake inaelekea inaonekana nyororo sana na inaendelea kuonekana hivyo, na mavazi ambayo anayavaa sasa hivi ni magauni expensive sana. So Irene Uwoya ndo ambaye anatufungia hii listi siku ya leo. Wewe pia unaweza kuniandikia star ambaye unamkubali na ametrend sana kwenye solar fashion kwenye huu mwezi wa sita ambao tunaenda kuumaliza. Unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment and of course make sure una subscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinaweka hapa. Mpaka wakati mwingine tena, in the Third TV.